Mtu mmoja ambaye jina lake bado halijafahamika amefariki dunia papo hapo kwa kulipukiwa na bomu lililotengenezwa kienyeji wakati akifanya jaribio la kuwadhuru askari polisi wawili waliokuwa kwenye doria ya usiku wakati wa sherehe za Christmas katika eneo la Majengo Kotazi mjini Songea mkoani Ruvuma. Askari polisi waliojeruhiwa katika tukio hilo ni WP Mariam anayeendelea kupata matibabu katika hospitali ya mkoa mjini Songea pamoja na PC Mselem Hussein ambaye ametibiwa na kuruhusiwa. Taarifa mwandishi wetu Emmanuel Msigwa kutoka mjini Songea inafafanua zaidi.
Kuanzia Septemba mwaka huu yametokea matukio tofauti matatu ya watu wasiofahamika kufanya majaribio ya kuwadhuru askari polisi kwa kuwatupia mabomu yaliyotengenezwa kienyeji, huku jeshi hilo likiwa bado halijafanikiwa kuwakamata watuhumiwa. Katika tukio hili lililotokea usiku wa saa 1:30 wakati sherehe za Krismasi zikiendelea, mtu mmoja anayesadikiwa akiwa na wenzake wanne alifanya jaribio la kuwadhuru askari polisi wawili waliokuwa doria eneo la Majengo Kotazi mjini Songea, lakini kabla ya kutimiza adhima yake, bomu hilo likamlipukia yeye mwenyewe na kisha kumchana eneo la tumbo na kuupoteza mkono wake kushoto, majeraha yaliyompelekea kufariki dunia papo hapo.
Wakati mlipuko ulipotokea, tulivyowahi kuinuka, tukaona watu wanambeba mwenzao, lakini kwa kasi sana wakakimbia. Tulipojaribu kuwafuata wale walikimbia, sisi hapo tukaamua kurudi kwa mwenzetu tujue hali yake.
Baada ya kufika hapo ndo tulikuwa tumeianza tu majengo, yani tulikuwa tunaelekea maeneo ya Mitumbani. Kufika maeneo hayo hapo ndo baada tukasikia ni tulivyokuwa tunatembea tu tukasikia kama kitu kimelia kama bomu hivi.
Wakati jeshi la polisi likiendelea na jitihada za kuwanasa wahusika wengine wa matukio hayo ambayo yanaonesha kuwawinda askari, kaimu mkurugenzi wa makosa ya jinai hapa nchini Diwani Athman akiongozana na timu ya makachero kutoka Dar es Salaam amesema wamekula kiapo kwa ajili ya kuwalinda raia na mali zao, hivyo watafanya kila jitihada kuwanasa wahusika na kukomesha uhalifu huo.
Tumekula kiapo kuwalinda Watanzania na mali zao. Ndicho kitu ambacho tunasisitizana kila siku. Hatutakwenda kinyume na kiapo hicho. Tutafanya kazi usiku na mchana. Uliyeshiriki kwa namna moja ama nyingine, ni vyema ukajisalimisha, sisi tutakufikia.
Naye mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu amemtembelea na kumpa pole askari polisi WP Mariam aliyelazwa hospitali ya mkoa mjini Songea baada ya kujeruhiwa na bomu hilo, huku akiwataka wananchi kutoa ushirikiano kukabiliana na matukio hayo.
Kila mmoja awe mlinzi wa mwingine kuhakikisha kwamba tunakabili tatizo hili la mabomu ovyo ovyo ili lisije likajengeka likawa ni utamaduni mpya wa watu wa manispaa ya Songea.
Mwili wa marehemu aliyelipukiwa na bomu hilo umehifadhiwa katika chumba cha kutunzia maiti hospitali ya mkoa mjini Songea na bado haujatambuliwa na ndugu zake. Naitwa Emmanuel Msigwa, Channel 10 Songea.